Kwa majina naitwa Sara Pima, ni mwanzilishi wa taasisi ambayo sio ya kiserikali inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation au UDEFO. Tupo hapa katika fukwe ya Msasani kufanya usafi na kusafisha fukwe yetu. Tunaamini kabisa usafi wa fukwe ni jukumu letu na kila mtu ana jukumu la kusafisha fukwe. Kama unapenda kutembelea fukwe mbalimbali, basi pia unatakiwa usafishe. Kwa hiyo tupo hapa tukiungana na watu mbalimbali, taasisi mbalimbali kama Forum CC, wanafunzi kutoka chuo cha University of Dar es Salaam, wanafunzi kutoka NIT, taasisi kama Forum CC, Jielimishe Kwanza na wadau mbalimbali kwa kweli wamejitokeza. Tupo watu karibia 60 leo tumekutana hapa ili kuweza kusafisha na kuweka fukwe hii safi. Lakini sisi kama UDEFO fukwe hii tunaisafisha tangia Januari tukishirikiana na hao wadau ambao nimewataja, ambao nia yetu ni kusababisha hii fukwe iweze kuwa safi na kuwa fukwe ya mfano na kuelimisha jamii ambazo zinaishi pembezoni kushiriki katika fukwe hizi, hata wavuvi ambao wanafanya shughuli zao za kibiashara kushiriki katika usafi wa fukwe hizi, kwa sababu wanaposafisha hata watu wanapenda kutembelea. Kuna nyumba nyingi, kuna watu wengi wanakuja. Ikiwa fukwe chafu, sidhani kama mtu ataweza kuja kutembelea, sidhani kama mtu atapenda kuja kufanya kitu chochote kwenye fukwe hizi. Hivyo basi kama unavyoona leo tulivyokuwa tunaendelea na usafi, kuna wanakwaya wamekuja kurekodi. Bila fukwe kuwa safi, sidhani hata wanakwaya wangechagua fukwe hii kuja kufanya recording ya kwaya yao. Hivyo tunasisitiza wananchi, wadau mbalimbali, serikali, hata private sector kuungana na kusababisha fukwe hizi kuwa safi. Kwanza tutasababisha watalii waje, lakini tutaweka afya ya bahari kuwa nzuri, viumbe ambavyo vipo, usafi wa mazingira, tutaongeza uchumi. Kwa hiyo tunaomba watu wote tushiriki ili kusababisha fukwe zetu ziendelee kuwa safi. Lakini pia tunasisitiza pia kwenye fukwe kama hizi, wakati tunafanya sorting ya uchafu ambazo tunakuwa tunazipata katika fukwe, tunaona tuna taka hatarishi nyingi. Taka hatarishi kama sindano, kuna watu naona wanajichoma sindano, kuna taka hatarishi nyingi ambazo zinapatikana. Lakini ukiachilia taka hatarishi, kuna plastics ambazo haziozi, ambazo zinatumia muda mrefu kuoza. Mfano kama kuna diapers, kuna mifuko, kuna viatu, kuna uchafu mwingi ambao tunaupata ambao unapatikana kwa wingi katika fukwe hizi, katika fukwe hii hata ya Msasani ambao tunasafisha. Hivyo tunawahusia wananchi, kwa sababu vyanzo vikubwa vya kuleta uchafu katika fukwe kama hizi ni kuanzia nyumbani. Watu wanapokuwa wanatupa taka ovyo kule mferejini, ndio sababu inakuja huku bichi. Wanapokuwa wanatupa ovyo taka barabarani pia inakuja. Lakini pia na wale watu ambao wanakuja kutembea wakae vizuri, wasitupe taka ovyo, na ili kuweka mazingira ya bichi zetu ziendelee kuwa safi. Hivyo tunaomba kila mtu kwa nafasi yake achukue hatua katika kufanikisha na kuweka fukwe zetu kuwa safi na salama. Tunaamini fukwe zikiwa safi na salama, watu watatembelea kwa wingi, watu watapumzika. Kuna fukwe ni sehemu ya burudani, mtu ukija ukiogelea, ukitoa stress, ni sehemu nzuri za kuja kutembelea. Basi tujivunie sisi Watanzania tumebarikiwa na kuwa na fukwe za aina mbalimbali na ni nyingi, na watalii wengi wanakuja. Basi tujivunie kwa kuzifanya ziendelee kuwa safi na salama. Hivyo basi tunatia rai na tunasisitiza karibisha wadau mbalimbali kushirikiana nasi kuweka miundombinu rafiki ya fukwe. Tunaposema mtu asitupe taka ovyo, basi kuna sehemu ambazo tunaweza tukasema tunaweka dustbin, tunaweka vitendea kazi au miundombinu ambazo ni rafiki za kumfanya yule mtu asitupe taka ovyo. Basi tunawakaribisha wadau ambao watapenda kusaidiana nasi ili kufanikisha swala hii na kuliweka sehemu hii kuwa ya mfano. Lakini kama UDEFO pia na tukishirikiana na wadau tunaweka fukwe hii kuwa sehemu ya mazoezi. Tunajua kabisa afya bila mazoezi ni afya. Basi kutakuwa kuna michezo mbalimbali ambayo itakuwa inaendelea katika fukwe hii, na tutakapozidi kuisafisha na kuwa safi ile kabisa, tunaona kabisa hii fukwe itakuwa fukwe ya mfano. Tunashukuru pia Manispaa ya Kinondoni, tunashukuru ofisi za serikali za mtaa kwa kufanikisha na ushirikiano wao ambao wanatupa. Tunashukuru wadau kama TCCIA, tunashukuru Forum CC, Jielimishe Kwanza, vyuo mbalimbali, majirani wa hapa wa fukwe hii ya Msasani kwa kujitokeza na kutoa ushirikiano wa hali na mali kusababisha fukwe hii iwe sehemu safi na salama.